Bwana ya wasomi hai. Sawa jamani, lebo zimekuwa nyingi, nimeamua nizitambulishe. Ujue duniani usimbanie mtu riziki. Mtu anapokuja anakuambia kaka, mimi naimba, basi unajaribu kuwaombea wanahabari waje ili atambulike. Ujue msanii amtoagi msanii mwenzie kwenye maisha. Msanii anatolewa na mtu mwingine, si msanii. Ina maana wangemfuata msanii mwenzie, bwana nataka nionekane, asingeweza. Kwa sababu anavyomuonyesha yeye anarudi nyuma. Kwa hiyo ndio maana tukaitwa mameneja, mapromota. Sio, unanielewa wewe mwanahabari?
Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi wakija hapa, brother, naomba utusapoti. Na wasapoti, si wadharau, kwa sababu maisha ndio ilikotokea. Utavomwambia sio mimi siwezi, katika ona wenzio na wasapoti, unamuumiza kiroho. Wengine wanatoka mbali, wengine wanakuja kwa miguu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nawapokea. Kwa hiyo naiomba jamii inavyoona hivi, nawe ni support. Tuwatafutie eneo hawa studio waonekane. Mbali ya vipaji, kuna vipaji vingi tusie kuimba hawa. Na maana tunapowatafutia sehemu ndo tutajua nani ana kipaji cha kuimba, nani ana kipaji tofauti cha kuimba. Sio, mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo naomba wadau, sawa bwana, masponsa, matajiri, jina la kutukuza, wenye mabawa, wenye vichogo, tuwasapoti hawa watu. Sawa jamani, nao waonekane. Na sio labda ninarudia tena, wengine wanaimba lakini hawana kipaji cha kuimba, wana vitu vingi ambavyo tutavigundua hapo tutapoweka sehemu kwenye kambi yetu. Sio, umeelewa?
Leo bwana, leo kwa Doto nimekuta kijiji kikubwa sana, lakini nimekutana surprise ambayo sijajua, sijaelewa. Doto, naona kuna
Na msanii mpya wa kike kwenye lebo yangu. Ujue madada nao wengi wanaimba.
Msogelea aingie kwenye frame watu wamuone.
Sogea.
Habari dada?
Na msanii
Jambo, niko poa sana.
Uko poa? Okay, twende na Doto alafu tutamaliza kwa.
ni msanii wangu mpya wa kike. Ujue wengi wanawake wanaimba sema hawana support. Kwa hiyo wanavyokuja nao unawasaidia waonekane kama tunavyowasaidia kina baba.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo naomba ajieleze, aimbe nyimbo zake, tumsikie, watu dunia imwangalie. Basi wenye wasanii wakubwa kumuona wanamchukua.
Okay. Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Tajiri vipi?
Ndio.
Wangetamani kukujua kwa majina.
Mi naitwa Resi TZ.
Okay, Lesi.
Toa sauti msanii wangu, toa sauti.
Resi TZ. Natokea Ukonga. Niliona nimtafute baba yangu DOTO Magari ili anisupport, labda kwa njia moja au nyingine anaweza kanifikisha sehemu.
Okay. Unafanya mziki?
Ndio naifanya.
Mziki gani?
Nafanya Bongo Flava.
Unafanya Bongo Flava. Nini kilikuaminisha kwamba ukikutana na Doto unaweza ukapata nafasi ya kuonekana?
Maana huwaga anawapa nafasi watu kufanya interview, yani anawapa nafasi hata kama wewe maskini au hujampea chochote, lakini anakupa nafasi ile ya kusikilikana. Ndio maana niliamua nimtafute, yani chini na juu nimpate, ili nami kwa njia moja au nyingine naweza kutoka.
Okay. Doto ni mtu ambaye yuko busy sana. Wakati mwingine ni mtu ambaye watu wanamchukulia kama mtu ambaye yuko complicated sana. Kumpata na kuzungumza naye kwa utulivu akakusikiliza, watu waga wanaona kama si kitu chepesi. Wewe uliwezaje kumtafuta DOTO Magari na kukaa naye na kumweleza shida zako na akakuelewa?
Bana, mimi nimezunguka sana. Maana yenyewe jana nilishinda kwa Zuhura kule. Nilivyoshinda kule ndo nikapata muongozo, yani naona Mungu aliniongoza. Nilienda kule nikashinda mchana mzima, ilipofika mwendo wa saa 2 nikapata mtu akaniongoza, bana we, hawezi kumpata Zuhura kama una mtu ambaye atakupa connection naye. Ndo nikarudi, tulikuwa mimi na dada yangu. Tulivyorudi ndo tukakutana na nani Shebo, sijui mnamjua.
Ndio.
Tukaenda kumuona, tukamuelezea moja mbili tatu, akasema bana wewe, mimi nimeona una kipaji, unajua kuimba, ngoja tu nikuunganishe na DOTO Magari.
Okay.
Ndio vile wakampigia simu jana usiku, haikuwezekana. Ndio leo asubuhi tumeamkia kwa Shebo, ndo ametuleta hapa simu ambayo Doto anapatikana.
Okay, una wimbo ambao tayari umetoka?
Ya,
Unaitwaje?
Wewe muuza mayai, wewe una nyimbo?
na kipaji changu ipo YouTube na TikTok.
Njoo.
Lakini pia na ingine nitatokaje, ndio vile inaitwa.
Njoo, una nyimbo gani? Bora chukua muuza mayai, njoo.
Okay.
Una nyimbo?
Labda kuna kitu kingine kiko behind katika wewe kukubaliana na Doto na leo kukutambulisha?
Hamna.
Hamna.
Na support tu wa mwanahabari. Si unajua?
Mbona imekuwa ghafla Doto?
Ngoja nikwambie, wengi ninao tofauti na huyu. Huyu mbona unamuona bado mdogo? Nao hadi wakubwa. Wewe una support.
Kwa nini imekuwa huyu ghafla?
Ngoja, sio huyu ghafla, wako wengi sana. Kuna mwingine yuko wapi? Njoo, yuko wapi? Binti njoo. Unaona sasa si wanangu kabisa. Hao unaweza kuwabadilisha akili, si dhambi kwa Mungu.
Huyu naye msanii.
Yeah.
Msanii.
Anachana sana huyu.
Wote wanachana.
Okay. Huyu anaimba, huyu anachana.
Wote wana nyimbo zao. Wewe umeimba nini msanii wangu?
Kipaji changu, afu pia zingine zipo nyingi, sio moja tu, yani ni nyingi sana, hata hesabu mtu hawezi kuzihesabu.
Okay.
Na wewe unachana nini?
Mimi kwa majina naitwa Irene, lakini jina la usanii huwa natumia jina la Commander Rich.
Umeona wajukuu zangu kabisa hawa.
Yeah. Ninachana somehow, ninaimba singeli.
Mimi kweli umri huu babu.
Kuna nyimbo moja nimemwimbia Dr. Mwigulu Nchemba ya Kisingeli, nimemwambia kwamba mjomba wangu anisikilizishie hapo, ni support somehow na mimi nikaperform ili na watu wafahamu kwamba nina kipaji cha kuimba.
Okay, wewe tayari wa Tanzania ushasikia michano yako. Unaweza sana, big up, utafika mbali. Natamani huyu sasa na yeye atupe hata kidogo Watanzania wasikie, waone kweli kipaji kipo.
Twende kwa dada sasa.
Hamna shida. Kwani wadada mna nini? Kisa iPhone wanawapataga kirahisi, munajifanyaga makongi, kumbe nyumbani kwenu gari na sombe.
Ah, kwa unasikia ngoja doze doze. Umesikia kazi? Kwani wadada mna nini? Kisa iPhone mnapatikana kiurahisi. Sikia kazi mwanahabari. Rudia mistari. Rudia mistari we! Vichogo nyinyi.
Kwani wadada mna nini? Kisa iPhone wanawapataga kirahisi, munajifanyaga makongi, kumbe nyumbani kwenu gari na sombe everyday. Kwenye mahoteli mnaposti, tunazana toto akishua, kumbe mafukala tu. Mupo tayari mjiposti uchi, kisa milioni 1 mnadhani ndo maisha yenu tu.
Ah!
Kuna kuolewa, kuna kujenga familia, kuna kuzaa, usizani maisha mtandao umeyapatia.
Barabendi msizoni za hela hizi.
Kuna kuolewa, kuna kujenga familia, kuna kuzaa, usizani maisha mtandao umeyapatia.
Unajua ukivaa barabendi ya kubania nywele. Hii ya hela. Hela hizi.
Okay, hongera sana. Kwa Doto tumezoea kuwasikia wasanii ambao wana majina ya Nigeria. Kuna Dogo Rema, tumesikia sasa hivi kuna Dogo Ruga.
Ah, wote Dogolema ndo kiongozi wao.
Okay.
Wote hao.
Haujafikiria wewe kujiita labda Dogo Aira Star, labda ndo ungeondoka?
Huyu jina lake la kawaida. Ngoja niko. Mjukuu wangu umetaja jina gani?
Hamna tu jina langu Resi TZ.
Sasa Doto hujui hata jina la msanii wako?
Rest TZ. Rest TZ.
Hamna
Jamani. Ngoja nikwambie, utajua vyote kwa pamoja jamani wanahabari.
Hivyo msanii amesainiwa lini Doto?
Huyu akala karibuni wiki. Muda leo ndo nimepata nimekuiteni.
Okay.
Sasa ngoja nikwambie, huwezi kujua vitu vyote kwa pamoja. Unavyozidi kukaa naye ndo ujue ni vijana. Jina lake umesema ni Les. Les nani?
TZ.
Les TZ. Kwa hiyo mbele lazima liwe na nickname mwenyewe anakuambia. Kama mimi Doto Abdalla Keto.
Sasa okay.
Kwa jina lingine nickname la mtaani Doto Magari. Kwa hiyo ni sawa.
Sasa huyu ndo nickname unampa nini sasa wewe kama manager?
Nickname. Amna binti yangu tu. Huyu naweza nikamuita kama yule wa Marekani nani wanamuita yule?
Rihanna.
Nani? Rihanna huyu wa Bongo.
Okay. Kwa hiyo ni sawa waandishi wa habari wakiandika Doto Magari amtambulisha Rihanna.
Rihanna, sio binti mzuri mweusi huyu black yote. Wewe naye bwana, nikamwambia yule dada. Wewe niko unajiweka mbele mbele bwana. Ah, huyu bwana naye hebu njoo kwanza na wewe. Huyu bwana msanii wangu katoka Mbeya. Umetoka Mbeya?
Yeah.
Vizuri sana leo imekuwa vizuri. Huyu bwana katoka Mbeya, hebu jitambulishe. Unajua tusiwadharau. Minyororo mingi. Baadaye tena
Sasa anatembea nyayo za meneja.
brand sikukatai kweli viatu hivi Isa tambua hawezi kuvaa anaonekana kama wakuja, lakini mwanangu umependeza.
Ndio.
Twende kazi.
Okay.
Kwa majina?
My name is Platina Zesan.
Acha Kiingereza, my name is Pacha San.
Yeah. Naitwa Platina Zesani.
Lakini sawa. Angalia kamera, Kiingereza endelea. Njoo ni wote wasanii wangu.
Okay, naitwa Platina Zesani, ni msanii mpya wa Doto Magari. Brother aliniona na kipaji, maana nilikuwa
Baadaye hela tusiwadharau, utatusaidia sisi tushakuwa wazee.
Kweli kabisa.
namtafuta upande wa Instagram, meseji zangu zikawa bahati mbaya hazifiki, ikabidi nimtafute sasa, yani nije kuonana naye ana kwa ana.
Habari una chimbu chimbu.
Nilipoonana naye ana kwa ana, nikamuelezea brother, mimi na kipaji, naomba unisapoti. Kiukweli Mungu si Asumani, akanisikiliza, akaniambia atanisapoti.
Huyu alinifuata nilivyoenda Mbeya kwenye nani kipindi changu cha nani kile cha kampeni. Alinifuata huyu.
Kumbe Doto siku hizi star Tanzania nzima inakutazama.
Bana nilipokuwa Mbeya kwenye kampeni walikuja kama mia hadi nikaogopa. Nikaiweka vizuri hapo. Wakasema brother sisi tunataka tu support tu, ndo nikairudisha.
Okay, Doto, jipange sana. Unajua mziki wa sasa hivi una mambo mengi. Nikiangalia huyu mwanadada ambaye umemtambulisha ni mdada mzuri sana kama unavyosema mwenyewe kama meneja. Umejipangaje na zile hekaheka za vijana?
Ngoja nikwambie, mimi ninachotaka waimbe waonekane. Kama yeye atafuata vijana, yeye mwenyewe atajipoteza. Vijana hata alikotoka kaacha vijana. Kwa hiyo hapa kaja kama vile kusikiliza mauzuri tu, dunia imtambue. Hivyo vitu vipo, ni changamoto, si wakubwa mpaka kama kuimba maji tambua.
Lakini mtoto umemsaini mtoto mzuri, yawezekana hata Divoice akasema ah, Doto bwana.
Kwa hiyo ni changamoto za kawaida kwenye maisha. Sasa si ndo nafurahi mdogo wangu Divoice amchukue. Sababu Divoice yuko kwenye kampuni kubwa safi, ana hela yule Divoice mdogo wangu.
Ndio.
Ataimba naye collab na una akili. Divoice mdogo wangu, kila unaponisikia kaka yako Doto na wasanii hapa vipaji, njoo uangalie Divoice. Niambie time gani mdogo wangu uje au nikufuate ulipo, uangalie mabinti hawa, uwasikilize voko zao na Divoice wachukue. Maisha tunapambaniana. Umeongea swala zuri.
Juzi bwana tumekuona na Zuchu katema.
Yule ndo bingwa duniani, mwanamuziki bora wa Afrika, mwanamke ni Zuchu peke yake. Pembeni anakuja na mdogo wangu Nandi. Nimemaliza wote wajukuu zangu.
Okay, listen. Natamani uniambie ombi lako kubwa kwa Doto Magari ni nini? Ombi lako kuu kabisa kwake, anakusikiliza.
Ombi langu kubwa Nashukuru kwanza kwa kunisikiliza, Mungu akuzidishie.
Na wewe pia.
Haya, asante. Ombi langu kubwa ni anitoe tu. Sina haja ya hela, sina haja sijui ya nini. Yaani nisikilize, yaani niona ila kama mtu anakufuatilia, yani ile shauku hata mtu kabla hajakuona, lakini andike jina lako akufuatilia ni huyu kaposti nini.
Utamheshimu milele kwa sababu nyinyi mna hizo rekodi za kwamba mkitolewa, mkianza kupata tu umaarufu, umeanza kupendeza, matajiri wameanza kuweka macho, unaanza kumdharau mtu aliye.
Hamna, sio wote, labda ulikuwa hauna malengo, lakini si, mtu ambaye ana malengo kichwani unajua, na unajua mtu aliyekutoa chini mpaka akakupandisha juu.
Okay.
Malengo yapo na haumsahau.
Hivi Doto, mkataba wetu unasema msanii akileta ujinga ujinga hapa kati ni milioni mia ngapi ndio anaondoka?
Koja bwana, usiwatishe, utawanyima kuimba. Wewe waache kwanza. Utapoona mambo mazuri utayaona, kina Divoice watakuja hapa, kina Chino watakuja hapa, kina Mario watakuja. Brother, vipi yule msanii uliomwona umemposti? Ujue tayari kaonekana huyo. Dhahabu hiyo. Kwa hiyo wakija hapa ndio mnaanza kuzungumza. Saizi waache wapate fursa zao.
Okay.
Ukiwatisha tena mamilioni watakuwa hawaji.
Okay, lebo yetu inaitwaje?
Lebo yetu Doto Magari TZ lebo. Wewe hujui kama Doto Magari lebo? Wao ndio kuita nini? Haya, ita jina lako. Ita jina lako.
Okay.
Ah, ita jina lako.
Kuna sawa ndio.
Yote Bina yule. Bina ujue si mnafiki. Basi wachukue wewe wasanii Bina.
Inaitwaje?
Lebo Doto Magari lebo.
Inaitwa?
Doto Magari lebo. Mwangalie ukipala. Haya, taja lebo yako.
Kwani Isa wewe unaijuaje hii lebo inaitwaje Isa?
Ukipala bwana. Huyo si mtu wa majungu bwana.
Okay, msanii imba kidogo Watanzania wakusikie.
Bado sijafa,
Imba kidogo, changamka kwanza kuweka mikono. Haya ndio swaga hizo. Haya, wewe weka mkono mfukoni. Na kipensi lako haya, swaga zako mwenyewe.
bado sijafa, msipange kunizika.
Wewe nyimbo yako ya kifo. Ah, wewe naye jeuri wewe.
Bado sijafa, daddy, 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 stop cry, maza, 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 stop cry.
Sasa hutaki kuzikwa.
Mwenzenu bado sijafa, msipange kunizika.
Sikia biti hilo. Yaani bado yupo. Bila unaona donge mabiti ya ungekuwa jomba zako ungepata hela.
Ila nimesafa hivi vita vya kiroho nitavishinda kabisa.
Sema sio jomba zako hao.
Okay, ongera sana, ongera sana. Doto, Diamond aishakunjua kabisa kwako, akakufuata DM, akakupa pongezi kwa hicho unachofanya, akakwambia big up, endelea.
Sasa yule si ndo mfalme wa mziki mdogo wangu Simba. Kwa hiyo watu wote wajue, labda wengine labda walinisupport baada ya kuona Simba kati ya tiki na kukubali brother Doto unavyowasupport vijana.
Okay.
Ujue Simba anampenda sana Dogo Lema. Labda nikwambie hivyo. Time yoyote yule Lema hata aje nani simkabidhi, lakini kwa Simba namkabidhi hata kwa mkopo.
WCB.
Sasa yule si ndo tajiri wewe? Ina maana Lema akienda pale tena mimi tayari babu nakula vidali tu. Mimi nikimwona Simba ni vidali tu bahasha.
Okay.
Si nimempa ufalme ule utajiri.
Sawa sawa.
Yule si unamuona kama Divoice na kana Divoice watapendeza. Kwa sababu wote watoto wa mjini na wote wamechangamka. Si unamuona Divoice alivyochangamka?
Okay.
Si unamuona Oya, si unamuona Divoice tajiri anavyompeleka wapi Maulaya akapige show.
Hapo wote matolwa.
Yaani kashamuamini.
Na majuzi niliona Divoice anaimba hadi nyimbo za Dogo Rema vizuri.
Anamkubali. Oya, Divoice ana roho katika wasanii wenye roho ya upendo kwa wasanii chipkizi. Divoice anawapenda wasanii chipkizi. Divoice kila anavyomsikia msanii Dogo Lema yuko sehemu anakwenda. Hata akiwa chumbani room wako pale wamekaa na muziki wote wa mito anamfuata. Yaani hivyo ndio maana nachompenda Divoice. Tuko Dodoma anamfuata. Divoice ana akili. Kishajipata yeye anaweza, ni mkubwa, msanii mkubwa. Kwa hiyo anawapenda chipkizi.
Huyu tunampeleka lini kwa S2 Kids?
Ngoja nikwambie, S2Kizzy naye sasa hivi yuko busy. Inabidi umuombe. Wenyewe mnasema apartment nini? Appointment, appointment.
Ndio.
Appointment. Kwa hiyo inabidi umpigie. Mdogo wangu S2Kizzy, nina vipaji hapa, nadhani unaviona ninavyovipost. Kwa hiyo tuna muda gani tukukutanishe nao? Basi.
Okay, tutegemee
Kwa sababu S2Kizzy hivi ni producer ndo mkubwa.
sawa sawa.
Kwa hiyo sio kumuingia ingia. Angalau mimi babu yake namtania, lakini umuingie hivyo.
Okay.
Lazima uombe appointment.
Sawa sawa. Tutegemee album, EP au single track kutoka kwa Lesi hivi karibuni.
Vingi vyote atanifanyia album, single track, atapojua tutapoanzisha ipi. Kwa sababu nina wasanii wengi, kwa hiyo nitawapa muda. Kila msanii mmoja siku nzima anakuwa peke yake huko studio. Sio, unanielewa?
Ndio.
Mpaka nawamaliza.
Ila hela hiyo unayoweka Doto, hela nyingi sana.
Bana, hela nyingi ndio maana nimefilisika sasa hivi nina magari mawili. Kama mchuuzi. Zamani nilikuwa nikikaa kwangu uani nalinga sioni ukuta wangu ulipoishia.
Hadi zile pete umeuza.
Sote nimefilisika babu, nimebaki na moja hii. Bado mpaka makanzu haya mtakuwa muyaoni. Si niko kwenye mapambano ya riziki, wenyewe mnasemaga ugali.
Okay, Lesi, neno moja kwa Watanzania, neno lako la mwisho.
Neno moja nataka niwaimbie wale wote ambao wana marafiki ma BFF.
Okay.
Haya.
Njoo.
Ni mara nyingi nimekukosea sana, ni mara nyingi nimekuchukiza sana, ila unaendelea kunisamini na kunipa hiyo heshima.
Wewe toa pikipiki yako kelele.
Hivi ni urafiki gani unanipea? Ni imani gani unayo kwangu? Unanivumilia.
Asami, kwa nini nisikusifie? You are my best friend. I'm proud of you best.
Ah!
Unanitunzia siri zangu, we kwangu na kuhesabu kama ndugu.
Sasa si dhahabu hii, sipati hela hapa. Matajiri wa madini kama uko Chunya, hela hii.
I'm proud of you best. Nakupenda sana, unanitunzia siri zangu, we kwangu na kuhesabu kama ndugu.
Hiyo nyimbo ya maBFF mmeimbiwa.
Okay. Instagram unatumia jina gani?
Piga nikupige.
Insta bado sijafungua, lakini TikTok natumia Recipes.
Okay.
Ujue wengi vipaji wasanii wadogo wadogo Insta waiogopagi. Wao washamua mambo ya TikTok. Nini TikTok? TikTok. TikTok watajua vijana, si vijana bwana.
TikTok bana. Bana Binai, Doto, neno moja kwa Tanzania.
Labda nikwambieni Watanzania, wadau wangu wote mmeona vipaji vyetu, kwa hiyo naomba tuwasapoti. Atoguswa na hili ajitokeze. Namba yangu nipo Doto Magari, iko mtandaoni, sababu mimi ni dalali, mfanyabiashara, influencer. Kwa hiyo namba yangu iko active, wazungu wanakwambia. Ipo muda wote, tofauti na Tufudenke namba zao hamzijui. Kwa hiyo muwaogope hao. Si namba zetu ziko kwenye ubao kama darasani, ukiingia tu ubao mweusi ule. Kwa hiyo niangalie pale kwenye Instagram yangu Doto Magari, utaniona picha yangu ziko mbili na yule mtu mmoja wa mwisho Isa Tambu dalali.
Ndio.
Kwa hiyo pale unanipigia, unabonyeza sio hashtag, inakuja namba zangu. Brother, nimempenda yule msanii wa kike. Brother, nimempenda yule msanii wa kiume. Alafu labda nikwambie, unaona ndo wazuri kwenye mapabu yenu mnaofungua sasa hivi, majumba yenu, ma apartment mnawaita kama mnasemaga nini, party nini nini. Ukimuita mwanamuziki kama kwenye shughuli ndogo ndogo nini, atuimbie after nini, after party.
After party.
Muwaite hawa, inapendeza. Maana sasa hivi watu washajua kila msanii anaoitwa anajulikana. Vipaji. Mtu anashangaa surprise after party anatokea huyu lebo ya Doto Magari. After party anatokea mwanangu wa Mbeya. After party anatokea yuko wapi? Saibogi njoo. Mimi unaniuzi hata kulia wewe. Wewe kila saa unalialia vipi babu?
Hapana.
Mbona unakaa unaonewa? Sogea hivi kwanza kidogo unamziba msanii mwenzio.
Dogo Ruga.
Haya, hebu ongea basi. Maana sasa unakuonekana Saibogi, mimi sitaki bwana. Bwana. Ah, acha kulia.
Dogo Ruga vipi?
Ah, safi.
Ah, wewe ukipata hela utujali wewe.
Poa sana.
Una hasira sana bwana. Mimi nakukubali.
Mbona bosi anasema unalia?
Ah.
Ah, hapana siri.
Eh bwana, na lebo nyingi huko sana nililia, shampa chips hadi kamaliza sahani. Sio anataka nini tena?
Bana Doto, bana sisi kushukuru kwa wasanii. Nadhani Ruga tushapiga naye story na baadaye tena tutazungumza naye mwenyewe.
Leo tulikuwa tunamtambulisha huyu msanii wa kike, wewe tayari.
Okay.
Basi huyu akiona wanahabari anakaa nyuma, chozi linamtoka.
E bwana, mimi naitwa Laga Boy, jina la kisanii.
Ana hasira za kutaka kutoka.
E bwana, naomba support yenu.
Hivyo ndo kiume sasa. Hayo ndo mambo.
Labda niweze kuimba kidogo.
Wewe imba sasa, mimi nakupa fursa, wewe imba tu, Mungu atakupokea.
Ya mziki kipaji changu mi tamkisema nini siwezi acha ises, kwa sababu hii ndoto yangu aise, lazima nitapambania hadi uzee.
Kumbe unajua.
Nilupenda tangu mdogo, ila paka sasa mimi nashukuru kufika huku Bongo.
Sasa.
Watu waweza sema mimi ni muongo, ni muongo.
Bana Doto, tutapiga story na kila mmoja.
Mistari kumbe unaijua.
Kwa hii interview kwanza ishie hapa, alafu tuendelea na Kateni.
Watu malize wewe. Umeona sasa umefurahi? We kaza.